Na kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja ameweza bwana kuja kucomment hapa kwa HARMONIZE Konde Boy Mjeshi baada ya HARMONIZE bwana kuwa amepost hapo picha mbili kama ambavyo zinaonekana katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, wa KAJALA Masanja pamoja na HARMONIZE, na watu wengi sana wameweza kushangazwa na ili wowo ambalo KAJALA Masanja kumbe waga nalo bwana, alafu mdada fulani hivi aga analificha ficha, kumbe kuna tungua ambacho kituvaa shape lako ambalo waga unalificha ficha labda kwenye nguo mapana mapana, unajua zile masuruali mapana mapana, kuna tunguo fulani hivi wanawake wakisha tuvaa basi shape lako lote linaonekana. Kuna kipindi ambapo alisema kwamba ukivaa nguo alafu ukaonekana huna wowowo basi wewe maskini, yani wewe ni pasi ya kuotea mbali. Ndio hizi sasa nguo, kwamba ukivaa nguo kama hii aliyovaa KAJALA Masanja alafu bado ukaonekana wewe nyuma ni flat, basi wewe ni pasi ya kuotea mbali. Unaona bwana. So KAJALA Masanja ni mwanamke ambaye kiukweli shape lipo limetulia. Halafu hapa wapo Serengeti, HARMONIZE tu akaja akaandika kwamba waiting for her birthday like. Kwamba bwana wakiwa huko Serengeti katika hoteli moja katika lodge moja ambayo inaitwa Melia Serengeti Lodge. Huko wako wanasubiria birthday ya mwanadada KAJALA Masanja iweze kufika. Kwa maana yake kama ambavyo HARMONIZE jana aliweza kusema kwamba bwana no sio jana, juzi aliweza kusema kwamba bwana ni mwendo wa surprise tu mpaka birthday ya mtoto wa kike itakapofika, na kweli jamaa anatimilisha maneno yake ambayo aliyazungumza. So hapa bwana KAJALA Masanja kitu ambacho amekuja kukicomment baada ya HARMONIZE kuwa ameandika hivyo, amekuja hapa na kuweka love emoji za love nne. Love ya kwanza, love ya pili, love ya tatu, love ya nne. Huyo ni KAJALA Masanja anamwambia HARMONIZE nakupenda sana. KAJALA anamwambia HARMONIZE nakupenda sana. Hiki ndo kitu ambacho watu wengi sana waga wanakifikiria na kudhani kwamba huenda KAJALA Masanja karudiana na HARMONIZE kwa sababu ya pesa. Kwamba bwana siku zikisha pesa labda KAJALA Masanja anaweza akatimukia mbali. Siku zikisha pesa labda KAJALA Masanja anaweza akakimbilia mbali kusikojulikana, akamwacha mtoto wa kiume anahangaika mwenyewe kwenye mahusiano. Unaona bwana. Lakini wengine wapo wanadai ni mapenzi ya kweli. Kwa sababu bwana unaweza ukadhani mtu ukamuhisi mtu labda ameenda kwa mtu fulani kwa sababu ya kitu fulani, lakini kumbe wala ni upendo tu wa dhati. So hapa akaja akasema kwamba safi sana KAJALA, kwa sababu kwamba amependeza sana vipenzi vyangu, kwa sababu kwamba KAJALA tunakuomba umpatie mtoto wa HARMONIZE, maana amekuheshimisha sana. Yeah. Watu wengi sana wanadai hilo swala kwamba bwana KAJALA Masanja inabidi afanye namna, afanye kila liwezekanalo basi ampatie HARMONIZE mtoto hata mmoja tu. Kwa sababu KAJALA Masanja ameheshimishwa sana na HARMONIZE. Mange Kimambi anasema kwamba KAJALA inabidi amshukuru sana HARMONIZE kwa sababu ndo aliyemleta mjini. Lakini hayo yote ya kuletwa mjini hana maana. Kuheshimishwa katika swala zima la kuvishwa pete na kutambulishwa mbele ya watu na msanii mkubwa kama HARMONIZE kwamba wewe ndo umewazidi wote, yani wewe ndo umekamata moyo wangu mimi. Nimeona wakina Mwajuma, nimeona wakina Asha, nimeona wakina Semeni, nimeona wakina Amina, nimeona wakina Fatuma, nimeona wakina Rose, lakini wewe KAJALA Masanja, Frida, umeukamata moyo wangu na kuvisha pete ring. Kwa hiyo ndo heshima ambayo huyu anaizungumzia kwamba bwana, kwa vile KAJALA akaheshimishwa sana na HARMONIZE kuvalishwa pete ya uchumba, basi inabidi ampatie mtoto. Mwingine akaja akasema kwamba KAJALA Masanja tunakuomba. Okay, amerudia comment. Mwingine akaja akasema kwamba KAJALA Masanja, yani nawapenda nyie watu, hebu fanyeni jambo kitoto kimoja tu kinatosha. Mwingine akaja akasema kwamba sio makoko 48 ni makoro 48. Mwingine akaja akasema pete iko wapi jamani? Mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba na wewe amekuheshimisha mpatie mtoto. Okay. Mwingine akaja akasema KAJALA ndio kulingishia wasiokuwa na wapenzi, si ndivyo? Mwingine akaja akasema KAJALA unafaidi sana mpenzi. Anasema kwamba shikilia mwaya, maisha yenyewe ndo haya haya. Kwamba bwana amshikilia HARMONIZE mpaka nukta mwisho, kwa sababu maisha yenyewe ndo haya haya.
Maisha yenyewe ni mafupi kweli kweli. Leo kama haipo, leo kama upo kesho haupo. Unajua zile. Kwa hiyo sasa hivi watu tunawahi sana kufa. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anakupenda kwa dhati, basi shikilia hapo hapo. Waswahili wa mambo wanakwambia shikilia hapo hapo usiachie. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Kajala Masanja anasema mtoto mzalie makonde na kama jogoo pandishi twabie kabisa. Mwingine akaja akasema Kajala kumbe na wewe ni born in July kama mimi tu. Kwa sababu kwamba da Frida badilisha cheni basi jamani. Mwingine akaja akasema Kajala Masanja mnanitesa sana kusema kweli, nawapenda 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 tena. Mwingine akaja akasema kwamba Kajala Masanja kupendwa ni raha jamani, mnapendezana sana kiukweli. Mwingine akaja akasema enjoy it's your time mama. Enjoy it's your time mama. Hao ni mashabiki wa HARMONIZE na Kajala Masanja, wanajaribu kuwapa maneno matamu hawa watu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wow, kiukweli kila nikiwaangalia najikuta natamani kulia. Mwingine akaja akasema kwamba jeshi ana nguvu, kambeba hivyo jamani. Mwingine akaja akasema kwamba hadi raha, kwa sababu kwamba ukipenda vimba. Kwamba ukipenda vimba. Mwingine akaja akasema beautiful people. Mwingine akaja akasema nimeuliza tu. Kwa sababu kwamba tumechoka bwana, hizo picha tunazitunda. Mtaachana tu, lakini akamaanisha kwamba hizo picha tunazitunza, mtaachana tu. Kwa sababu kwamba namuomba Mwenyezi Mungu muachane na funga. Kwamba muachane na funga na sari na kusali. Okay, huyu anamaanisha kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu muachane. Mimi nafunga na kusali. Mwingine akaja akasema kwamba wamekunyima hewa au? Mwingine akaja akasema huo ni wivu. Anasema ndo chuo cha mwisho kuhitimu unapokuwa mchawi. Anasema na wewe ushahitimu. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.